Kamba Festival 2026, guys. Yeah, najua mmezoea Kamba Fest zinakuanga zimeshika moto moto hapa na pale.
Sakuka ngai vawanya kithukudi mami kama mava utaiye syene.
Nicholas Kioko and Rick B. But guys, you all know what happened between Nicholas Kioko and Rick B's wife and Nicholas Kioko's wife. Sasa hapo nimesema nini? Anyways, unajua kitu ilifanyika katikati ya Wambo Ashley and Wairimu. That is Kioko's girlfriend and Ricky B's girlfriend.
Mumo, hata we kama uliombwa tuambie. Niko na list ya wengi wenye waliombwa. So kama hata uliombwa, please ndabie. Ketha na huni wavoyiwe, please let me know.
Mpandisha, mpandisha, mpandisha ako.
Please ngwenda mana etha na huni wavoyiwe kaino.
Wairimu, mimi si influencer. Naigua.
So Kamba Fest inaenda ku happen on this March, guys, and watu wamezoea Nicholas Kioko and Ricky B's face pale wakimarket and wanakuanga na lot of energy, but hiyo imeshaenda, hiyo imeenda enda. There is this big question kila mtu anajiuliza and maybe anataka kujua ni nini haswa shida kubwa yao wawili kutengana, 'cause vile walikuja wakatengana before hata hii mambo ya Kamba Fest ianze, like watu walikuwa wanasema, oh, Kioko alishindwa kuvumilia the humiliation yenye bibi yake alipitia pale Wairimu. Unajua zile maneno Wairimu alikuja akiaccuse Wambo Ashley na pia aliinvolve Kioko
Anasema ati tunajua the light guy anakulanga anapitisha black guy anaonja.
Haki ya Ngai.
Aki ya nani? Na hiyo story inanibamba. Hapana gani? Aya, endelea.
Kwa hiyo story akisema that amekuwa akigo around akimcheat Wambo Ashley na marafiki zake. So watu wanasema huenda hizo maneno ziliumiza Nicholas, so hata yeye akaona hakuna haja tena warudiane. Wengine wanasema ni pesa, ile pesa ambao wale watu wanapata pale kwa Kamba Fest maybe ndio ilileta shida, ama ni either ni pesa ama ni hawa wasichana ndio walifanya hiyo rafiki yao wawili iishe. But wewe utatuambia pale chini kwa comment section, what do you think really really yani ile issue kubwa ilifanya yani hawa watu wafike to the point that wameacha kufanya kazi pamoja. Na mnajua hiyo time wakianza kupanga Kamba Festival, wakianza kumarket pale, kulikuwa na ile energy fulani, kulikuwa tuna energy fulani, but that energy this time round hakuna. Watu wengi wanasema that, oh, Kioko alitaka kuprove ya watu that he can do it without support ya mtu, but ni kweli, ni kweli hatujui, but mtuambie tu pale chini kwa comment section, wewe unaonaje? Maoni yako ni yapi? Enda. Watu wengi wameulizana sana, watu wengi wamesema pale ni nini ili kubwa hivi lilifanya hawa watu hawawezi wakakaa chini kama watu wazima na wasolve. That means kuna kitu kubwa yenye na ambayo iwezi tena like hawangeweza kukaa chini na wasolve. Kuna kitu kubwa haswa, na kama si hawa wanawake ni mambo na pesa ya Kamba Fest. Hiyo pesa tu maybe labda imeleta shida, kwa wamekuwa wakifanya Kamba Fest vizuri sana, but huu mwaka mambo imeharibika. Na mtu ambaye alianza hii maneno yote ni bibi ya Ricky B, kwanza kunena maneno ambayo hayakufurahisha wengi pale, akisema that Kioko amekuwa akicheat Wambo Ashley na marafiki zake. Na pia Wambo angefurahia rafiki yake akiaccuse bwana yake na vitu kama zile. So huenda pia hiyo ilichangia sana kwa hii breakup and hiyo mambo yote. 'Cause kama umekuwa ukisikiza zile vitu ambazo Wairimu bibi ya Ricky B amekuwa akisema, ni vitu za kuudhi sana, ni vitu za kukasirisha sana.
Lakini nishukuru sana like Wambo Ashley's supporters and pia Nicholas Kioko's fans hawajawaachilia, wamekuwa nao, wamekuwa wakiwasupport, wamekuwa wakiwaambia that itakuwa sawa. And unajua kuna kitu inahappeningi na kila mtu ako tu on your neck, anakutusi, anakufanya nini, but hii hawakujudge. By the way, watu walisimama na Kioko na Wambo. In fact, the lady aliface a lot of critics, aliface a lot of negativity kwa kuleta zile maneno at this time, cause kila mtu swali alikuwa anajiuliza ni kwa nini hizi maneno zote ile wakati ambazo zilikuwa zina happen ama ule wakati ambao like Kioko alikuwa anafanya zile vituko, mbona hukuja kusema, mbona uje tena uanze kuzileta wakati kama huo? So kuna maneno tu, kuna kitu ambao like hao watu tu walifanyana. And pia niliona watu pia wanawaambia wow. Unaonanga like vile unajua mkiwa wawili mkifanya kazi inakuanga rahisi sana na kitu mzuri kuliko ukifanya kazi peke yako. Angalia Tom Daktari na uangalie Kioko. Kioko. Hao watu wamefanya kazi for long, wamekuwa like wakifanya kichapa kazi zao wote wawili, na hakuna siku ambayo washaikosana. Mambo yao wameweka private. Kama ni kazi wanakuja pale wakati wa kazi, and that's all. Mtamuona pale, mtaona pale wakati wa kazi, lakini mambo ya sijui ku reveal nani ama nani, they don't do that. And I feel like hiyo ni kitu pia imewafanya pia wa thrive na waendelee kufanya kazi pamoja for this long. Kioko na Tom Daktari hawajaanza kufanya kazi pamoja juzi. Ni watu wamekaa. So Kioko na Ricky B wanaweza pia mend their issues, wakae chini wa solve and then warudi kwa ground waanze kuchapa kazi cause walikuwa wanaleta energy ingine, yani unapata yani kila kitu uko hyped. Kila mtu hata kama hutafika kwa ile Kamba Fest una feel like yeah, ni kama tu umefika, but for now I feel like that energy sahi hakuna, sahi hakuna. Watu wengi walikuwa wananyoshea vidole hawa wanawake wawili, but for now wamesema that wanawake hawezi fanya watu wasirudiane, wakae chini wasolve na warudiane. Kuna kitu zaidi ya kile, huenda ni hizi pesa. So what do you think? Wewe kwa upande wako unaonaje? Pesa, wanawake, ama pia wale wanaume wawili wana shida? Let us know down there in the comment section. 'Cause hii ni moto, hii ni mbaya pia. Tulikuwa tumezoea watu wawili na walikuwa wanachapa kazi mzuri sana. Wacha tupatie watu maua zao. They really, really did a very nice job wakiwa pamoja. And hakuna mtu alikuwa anajua that time itafika and kila kitu ibadilike vile imebadilika. So right now ukijaribu kuangalia the Kioko amebadilisha like group yake yenye anafanya kazi nao, kuna pale mnaona rafiki yake pale Steve, kuna commentator 254 and circle yake sasa imebadilika, and we are waiting tuone what will happen hiyo siku. Yeah. Though the fans hawajafurahishwa na hiyo kitu yenye ilifanyika katikati yao, but itabidi tumezoea cause hivyo ndo mambo iko. But kama wanaweza keti chini and wasolve issues zao, inaweza kuwa better. Yes. So that is it for the video. Let me know what you think. Subscribe, like, comment, share.